رمضان كريم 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 شهر عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، عما يتساءلون. صدق الله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بأمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Siku hii ya leo ambayo ni sawa na mwezi 21 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni siku ambayo dunia na ulimwengu unahuzunika kwa kifo cha aliyejulikana ndugu yake Mtume Muhammad, kwa kifo cha aliyejulikana kipenzi cha Mtume Muhammad, kwa kifo cha aliyejulikana sahaba mwenye ilmu zaidi kuliko sahaba yoyote, kwa kifo cha mcha Mungu anayepigiwa mfano ya kwamba ukitaka ujue ucha Mungu, usome ucha Mungu, basi hapo ndipo unapotokea. Ni kifo cha sahaba huyu mkubwa, khalifa wa Mtume, wasi wa Mtume, Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Siku hii ya leo tuliyokuwa nayo ni siku ambayo bwana mkubwa huyu ameiaga dunia. Bwana mkubwa huyu ana mengi ya kuzungumzwa, ana mengi yanayomhusu yeye, lakini naomba si vibaya tukamtambua yeye ni nani, biography yake kwa ufupi. Kwa ufupi, Ali ibn Abi Talib ismuhu Ali, jina lake ni Ali. Abuhu Abu Talib, baba yake alikuwa akiitwa Abu Talib au Abdu Manaf. Ummuhu, mama yake alikuwa akiitwa Fatimatu bintu Asad ibn Hashim, katika wanawake wa kwanza kukubali Uislamu. Jadduhu, babu yake alikuwa akiitwa Abdul Muttalib ibn Hashim. Ikhwatuhu, ndugu zake wa kiume walikuwa ni Talib na Aqil na Jaafar. Akhawatuhu, Dada zake walikuwa ni Ummu Hani na Jumana. Wiladatuhu, kuzaliwa kwa Ali ambaye leo mwezi 21 tunakumbuka kifo chake, tunasikitika kwa kufa kwake. Kuzaliwa kwake, wulida yauma aljumua, amezaliwa bwana huyu siku ya aljumua, fi thalitha ashar min shahri Rajab, mwezi 13 wa Rajab, fi lkaabati lmukarrama, ndani ya Alkaaba tukufu, baada maulidi rasuli al-a'zam sallallahu alayhi wa alihi wasallam bi 30 sana, baada ya kuzaliwa mtume kwa miaka 30. Hapa ndipo mahali alipozaliwa Ali. Maajabu kabisa. Na kwa itifaki ya wanawachuoni wote, Shi'atan wa sunnatan, mashia na masuni wote wamekubaliana hivyo kwamba Ali ibn Abi Talib alayhi salam mahala alipozaliwa ni ndani ya Al-Kaaba, ndani ya nyumba ambayo awwala baitin wudi'a linnas, nyumba ya kwanza ulimwenguni iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu virozo na maajabu, alivyozaliwa kwenye nyumba hiyo akabakia siku tatu, mlango haufunguki mpaka ukuta ukapasuka, mpaka ukuta ukapasuka. Fatimatu binti Asadi akatoka amembeba mwanawe. Siku tatu, jiulize alikuwa anakula nini ndani ya Al-Kaaba? Na mpasuko huo alama zake na ishara zake mpaka leo hazijafutika. Kwa hiyo amezaliwa mwezi 13 ambapo ni tarehe tukufu, ndani ya mwezi mtukufu, siku tukufu, mahala patukufu. Sifa zake Ali, sifatuhu, alikuwa si mrefu mno wala si mfupi mno, alikuwa na mwili wa kawaida, alikuwa na uso unaopendeza, alikuwa na kifua kipana, alikuwa na misuli iliyokaza kisawasawa. Islamuhu huwa awwalu man adhhara islama, ndiyo mtu wa kwanza aliyedhihirisha Uislamu. Wake zake mashuhuri, wa kwanza ni Fatimatu Zahra binti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya hapo akaoa wake wengi, akiwemo Khawla, akiwemo Ummu Habib, akiwemo Ummu Albanin, akiwemo Laila, akiwemo Asma, akiwemo Ummu Said. Watoto wake wa kiume auladu ni Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Husain na Muhammad anayeitwa Abul Qasim, Amr, Al-Abbas, Jaafar, Aun, Abdallah, Muhammad Al-Asghar, Ubaidillah, Yahya. Mabinti zake Ali ibn Abi Talib alikuwa na mabinti wengi, akiwemo Zainabu al-Kubra, Zainabu al-Sughra, Ruqayya, Ummul Hasan, Ramla, Nafisa, Ruqayya na wengineo. Kunia yake akiitwa Abul Hasan, Abul Husain, Abu Sibtain. Lakabu zake, alqabu alizokuwa akiitwa yeye, alikuwa akiitwa Amirul Mu'minin, akiitwa Al-Murtada, akiitwa Al-Wasi, Haidar, Yasubul Mu'minin. Khasais Ali ibn Abi Talib ana mambo hayo Mungu amempa yeye tu, hakumpa mtu mwingine. Katika mambo hayo, la kwanza ni kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba. Kwanza ni kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba. Lam yulad biha ahadun min qablihi wala min ba'dihi.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hakuna aliyewahi kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba kabla ya Ali na baada ya Ali. Kuzaliwa katika Al-Kaaba ni sharaf pekee ya Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Lakini katika mambo mengine special ya Ali, Akha Rasulullah lamma akha baina almuslimin. Allahu akbar. Mtume ametengeneza undugu mara mbili. Amefanya undugu Makka, akaja akafanya undugu na Madina. Undugu alioufanya Makka, alimchukua khalifa wa kwanza Abu Bakar pamoja na Umar akawafanya ni ndugu wawili. Akamchukua Uthman ibn Affan na Abdurrahman ibn Auf akawafanya ndugu wawili. Akamchukua Talha ibn Ubaidillah na Zubair ibn al-Awwam akawafanya ni ndugu. Allahu akbar. Akamwacha Ali ana ndugu yuko peke yake. Mtume akamwambia Ali, anta akhi fi dunya wal akhirah,
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
wewe ni ndugu yangu hapa duniani na kesho akhirah. Katika khasais za Ali ni hamilu liwai rasul. Allahu akbar. Vita alivyopambana Mtume aliyekuwa akibeba bendera ya Mtume sallallahu alayhi wa ali alikuwa ni Ali ibn Abi Talib. Lakini la mwisho, na ni mengi haya, amarahu Rasulullah fi saraya wa lam yaj'al alayhi amira. Allahu akbar. Virozo na maajabu wa Zaramu katika maisha ya Ali na Mtume sallallahu alayhi wa ale. Ali siku zote alikuwa kiongozi wa vikosi vinavyotumwa ni Mtume. Siku zote alikuwa kiongozi. Hakuna siku katika vikosi alivyovituma Mtume Ali alikuwa ndani yake akachaguliwa mtu mwingine yeye ndiyo kiongozi, hata siku moja. Kwa kifupi, ukitaka umseme Ali khasaisi zake, naomba umsome muassis na mwanzilishi wa ilmu al-arud Al-Farahidi anaposema maneno yake kumsema Ali, alipomtafakari na kumsoma Ali nyanja zote alivyokamilika, akasemaje? Akasema ihtiyaju lkulli ilayhi wastighnauhu anil kull dalilun ala annahu imamu lkulli fil kulli.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Kuto kumuhitajia yoyote na watu wote kumuhitajia yeye ni dalili ya kwamba Ali ni imam katika watu wote na katika mambo yote. Ali ibn Abi Talib amepata shahada kwa kupigwa upanga siku hii ya leo na Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi, na amezikwa katika mji wa Iraqi, nchi ya Iraqi, katika mji unaojulikana leo kama vile Najaf al-Ashraf. Kuna mengi ya kusomwa kuhusiana na Ali, lakini katika dakika hizi chache naomba tufaidike na shahada ya Ali na kifo cha Ali katika mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, ukijaribu kumsoma Ali kwa makini, tarikhi yake na historia yake, ni mtu aliyegubikwa na ukarimu wa kupita kiasi. Ukarimu, uadilifu na wanadamu, alkaram, aladala, alinsaniya. Haya ni mambo matatu. Ukiisoma historia ya Ali, wasomi wameandika vitabu kuyazungumza hayo matatu. Wasomi wamezungumza vitabu kwenye kuyaangalia na kwenye kuyazungumzia mambo hayo matatu kwa Ali. Tukianza na utu na uwanadamu, Ali alikuwa ni nembo ya utu, alikuwa ni nembo ya uwanadamu. Yale anayoyasema Mungu ndani ya Qur'ani, walaqad karramna bani Adam, hakika sisi tumempa hadhi, tumempa hishma, tumempa karama mwanadamu, tumempa hadhi, tumempa hishma mwanadamu. Haya ndiyo aliyokuwa nayo Aliyun salawatullahi wasalamuhu alayhi. Angalia Wanadamu huu waliokuwa anaujali Ali, ambao leo dunia na sisi wa Tanzania wanadamu huo tunauhitajia. Anamtuma Malikul Ashtari, anamtuma Malikul Ashtari kwenda Misri. Anamwambiaje Malikul Ashtari? Anamwambia, wewe unaelekea Misri, huko unakokwenda kuna Waislamu na kuna watu ambao si Waislamu, lakini nakupa mwongozo. Annasu sinfani, watu ni aina mbili unaokwenda kukutana nao, imma akhul laka fi din au nadhirun laka fil khalq. Allahu akbar. Somo linahitajika leo katika dunia tuliyokuwa nayo. Misri unakokwenda kuna Waislamu, Misri unakokwenda kuna Mayahudi, Misri unakokwenda kuna mapagani, Misri unakokwenda kuna Manaswara, Misri unakokwenda kuna watu wa aina za dini tofauti, sio Waislamu tu. Lakini angalia, hao wote ni ndugu zako. Ima ni ndugu yako katika dini kwa sababu ni Muislamu mwenzako, au nadhiru laka fil khalq, au la, nyote kullukum min Adam wa Adamu min turab. Wa imma nyinyi asili yenu ni moja, nyote mnatokana na Adam, nyote mnatokana na Hawa, na Adam anatokana na mchanga. Somo hili leo ni muhimu kuweza kuondoa ubaguzi katika jamii yetu, kuweza kuondoa matatizo katika jamii yetu, mabalaa yanayotukumba na matatizo yanayotokea mengi ni kwa sababu hatuamini kwamba watu wengine ni ndugu zetu. Ali ibn Abi Talib hili atakumbukwa nalo na ni darsa muhimu la kuondoka nalo. Lakini jambo muhimu vile vile la kukumbukwa nalo Ali katika siku ya shahada yake ni pale alipompa amri na kumpa maelekezo mwanawe al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi, alipompa maelekezo kuhusiana na mtu aliyempiga upanga Ibn Muljam ambaye amempiga upanga. Pale Ali alipo anataka kufa na kuondoka duniani, anamwambiaje mwanawe? Anamwambia, huyu mfungwa mliyemfunga huko ndani, bunayya bihaqi alaikum illa tayyabtum mat'ama, Allahu akbar, wa mashraba warfuqu bihi ila hini mauti. Allahu akbar. Huyo mfungwa aliyoko huko ndani ambaye ndiyo sababu ya kifo changu, mwanangu, na kuhusia, hakikisha unampa chakula kizuri, hakikisha unampa kinywaji kizuri, na naomba umfanyie upole, umfanyie huruma mpaka mimi nitakapokufa. Kwa hivyo kama kuna watu leo duniani wanahitajia kuja kusoma haki za wafungwa, waende kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Upande wa utu ukiusoma kwa Ali umejaa mambo mengi na visa vingi, lakini sintosahau kisa cha baada ya Ali kuzikwa, watu wanapita nyumbani kwake, wanapita kwenye hema, kwenye kibanda, kuna mtu kipofu haoni, anapigiwa hodi, analia, anasema mimi nina siku zaidi ya tatu na siku tatu sijapata chakula. Kumbe Ali ibn Abi Talib alikuwa kila siku akibeba chakula kwa mgongo wake. Ni Amirul Mu'minin, Allahu akbar, ni kiongozi wa waumini, akibeba chakula kwa mgongo wake akikipeleka kwa siri nyumbani kwa huyu maskini. Na akifika maskini anamuuliza, wewe ni nani? Man anta? Anamwambia, la, si muhimu, ana rajulun, mimi ni mtu wa kawaida, abtaghi bidhalika wajha Allah, mimi natafuta radhi za Mungu, si muhimu kunijua. Allahu akbar. Al-Imamu Al-Hasan Al-Imamu Al-Hussein wametoka kumzika baba yao, wanamuuliza mtu huyo unamjua? Hebu tueleza alama zake, mazungumzo yake. Anasema huyu akiingia hapa ndani, daabuhu tasbih watahlili watakbir. Allahu akbar. Kazi yake ni takbira, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah. Basi ndiyo kazi yake, hana mazungumzo mengine. Lakini maajabu, Allahu akbar, maajabu, anasema mtu huyu anaposabih, akisema subhanallah, na kuta nazo zinasema subhanallah. Akisema Allahu akbar, na kuta nazo zinasema Allahu akbar. Alimamu Al-Hasan akamwambia huyo ni baba yetu Ali, ndiyo tumetoka kumzika sasa hivi.
Muhammadin wa ali Muhammad salawat.
Kipindi hiki ambacho tunapita, kipindi kigumu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao tunakabiliwa na majanga mengi na matatizo mengi. Kipindi hiki ni kipindi cha kuonyesha uwanadamu. Kipindi hiki ni kipindi cha kuonyesha utu. Kama kuna kipindi cha watu kusaidiana, basi ni kipindi hiki, hakuna kipindi chingine. Kama ni kipindi ambacho waliofunga au aliyefunga tuhakikishe halali na njaa, lazima afate kitu cha kufuturu, basi ni kipindi hiki tulichokuwa nacho. Kama kuna kipindi ambacho iftaru saim, kumfunguza mtu aliyefunga ni jambo kubwa, kumwandalia iftari mtu aliyefunga ni jambo kubwa, basi hakuna kama kipindi tulichokuwa nacho. Man fattara fihi saima kana lahu jawazun ala sirat, mtu yoyote ambaye atafanya bidii ahakikishe amemfunguza, amempa futari mtu aliyefunga, basi hiyo ni visa ya kupitia kwenda peponi. Hana kitu cha kumzuia kwenda peponi. Ni muhimu tukaelewa la kwamba jambo la kumfuturisha mtu sio lazima kumuita nyumbani. Unapompa chakula akenda akapika nyumbani, vile vile umemfuturisha. Unapomuandalia mzigo wa vyakula akapike yeye na wanawe, vile vile umemfuturisha, na thawabu za iftari bado unazipata. Bado nazidi kuwaambia katika mimbari hii wafanya biashara na watu wenye uwezo na watu wenye uwezo na matajiri kwamba katika mali zao wanayo haki ya kuwasaidia Watanzania wanyonge ambao wanatafuta futari na ambao hawana futari. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali zenu mlizokuwa nazo, katika pesa zenu mlizokuwa nazo, haqqun ma'lum, kuna haki maalumu kwa wale wenye kuomba na wale ambao hawaombi lakini hawana uwezo. Wangapi wako majumbani wanashindwa na futari lakini hawawezi kumwomba yoyote? Wangapi wako ndani ya nyumba wana watoto, inabidi watoto kuwachemshia maji ya moto ili waone panapikwa chakula. Wafanya biashara na wenye uwezo watakuwa ni masulun mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hichi kigumu ambacho tunapita. Lakini jambo jingine la haraka haraka na mwisho mwisho la likumbusha kuhusiana na Ali ni jambo la uadilifu alilokuwa nalo wa hali ya juu. Aliyun, kipindi cha utawala wake, anapita barabarani anampata mmoja katika ima Yahudi au Nasara, yupo hajiwezi, ni ombaomba, mtu mzima. Ali anauliza, kwa nini yuko hapa huyu? Mmoja katika watu wake anauliza, anamwambia ya kwamba huyu alikuwa akifanya kazi na sasa ameshakuwa mtu mzima, lakini usio Muislamu. Allahu akbar! Angalia Amirul Mu'minin Ali. Amirul Mu'minin Ali akatoa amri Yahudi huyu au Mkristo huyu awe anapata mshahara kutoka kwenye benki ya serikali ya Uislamu, kutoka kwenye benki ya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib katika utawala wake wasiokuwa Waislamu walikuwa wakipokea mshahara kutoka kwenye benki yake. Ni uadilifu wa hali ya juu, na uadilifu huu unanikumbushia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mwisho naomba nimalizie na ukarimu wa hali ya juu waliokuwa nao. Allahu akbar. Na katika ukarimu wake sintomsahau katika vita vya Siffin, baada ya maadui kukaa sehemu ya maji, wakamnyima maji, yeye akapambana mpaka akaweza kuukontroli na kuudhibiti mto, yakawa maji yako mikononi mwake. Jeshi la maadui likawa halina maji. Darasa kubwa muhimu sana hii. Jeshi la maadui halina maji, na ukiwanyima maji ni moja ya silaha ya kuwaua. Ali ibn Abi Talib alisemaje? Ali ibn Abi Talib alipokuwa na maji akasemaje? Akasema, la ukafiuhum bimithli fi'lihim ifsahu lahum an ba'd ash-sharia. Allahu akbar.
محمد وآل محمد صلوات.
Kama wao wameninyima maji, kama wao wamenikatalia maji, maji yako mikononi mwangu sasa, la, mimi sifanyi kama walivyofanya wao. Wafungulieni baadhi ya njia waje wachukue maji. Hivi ni vita, wako vitani. Ifsahu la ukafiuhum bimithli fi'lihim ifsahu lahum an ba'd ash-sharia, waacheni wanywe maji. Lakini jeshi hili lilikuwa limemzuilia Ali maji. Haya yananikumbushia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam Mtume alipoingia Makka, wamemfukuza Makka, wamemtoa Makka, wanamfukuza kumuua. Mtume amekuwa ni super power, ana nguvu sasa, ameingia Makka. Alipofika Makka, Waarabu wanamwangalia, wanadhania atawalipiza waue, atawafanyia ubaya. Waarabu wanamwangalia, Makuraishi wanamwangalia, wanamliwaza kwa maneno, anta akhun karim wabnu akhin karim, wewe ni ndugu yetu, wewe ni mtu wa Makka, halafu wewe baba zako walikuwa watu makarimu. Famadha anta fa'ilun bina, utatufanyaje? Allahu akbar. Mtume yuko kimya, anaangalia, anafikiria Makka aliyoiondoka. Allahu akbar. Angalia maneno aliyosema. Alisemaje? Alisema, man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin,
محمد وآل محمد صلوات.
mwenye kuingia kwenye nyumba ya Abu Sufyan yuko salama. Abu Sufyan ndiyo ameongoza vita vyote alivyopigana Mtume. Mtume anasema atakayeingia nyumbani kwake leo yuko salama, haguswi. Alafu mwisho akasemaje? Idhhabu fa antum tulaqa,
صلوات.
nendeni nyote mmesamehewa. Ukarimu wa Ali unatakikana kwenye mwezi huu wa Ramadhani. Ubinadamu wa Ali unatakikana. Sifa zake nzuri za kuwatumikia watu na jamii ni darsa zinazotakana. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako, kwa nguvu zako ya Rabbi, hatuna wa kumlilia ni wewe Mungu. Ya Rabbi, bado tunaishi katika balaa la korona hili, tunaishi katika tatizo hili, tumeziba midomo yetu, misikiti imekuwa ikipwaya, nyumba za ibada tunaziogopa. Mungu, hatuna pa kukimbilia isipokuwa ni kwako. Tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya siku hii ya leo na kwa utukufu wa siku hii ya leo, Mwenyezi Mungu utuondolee balaa hili tulilokuwa nalo ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wako na kwa nguvu zako. Mungu umetuepushia mabalaa mengi katika nchi hii, maradhi mengi uliyaleta nchi za jirani, lakini katika nchi yetu Mungu hukuyaingiza. Mungu tunakuomba na balaa hili la korona, ya Rabbi, liondoe katika mitaa yetu, liondoe ndani ya nchi yetu, ulipeleke kwenye mipaka na nje ya nchi hii ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utupe afya njema ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila aina ya balaa na matatizo utuepushie ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile viongozi wetu wape nguvu na taufiki na hekima waweze kulifikisha jahazi hili mahala pazuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila anayetukusudia kwa shari, anayetukusudia kwa ubaya, ubaya wake huo usiweze kutufikia ya Rabbal Alamin. Mungu tunakuomba kama kuna shari iliyotengenezwa ili itupate kama Watanzania, shari hiyo imrudie yeye aliyetengeneza na iwaepuke Watanzania wote. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.